We all know kwamba Paula pamoja na mama yake ambaye ni Kajala wako na movie ambayo wanaifanya ikiwa ni katika kuelezea maisha ambayo waliwahi kuwa nayo kabla ya kuanza kushoot movie hiyo, na inaitwa Behind the Gram. Sasa moja ya scene ambayo inaonekana ndani ya Behind the Gram ni scene ambayo yumo pia Rayvanny, yani wamemuhusisha. And of course ukiangalia ile clip ni kweli Rayvanny anaonekana yuko na Paula. Sasa siku ya leo baada ya kuonekana kipande hicho, Fahyvanny hakuonyeshwa kupendezwa na clip kama ile, yani Rayvanny kuonekana ndani ya ile video, na akaenda katika ukurasa wake wa Instagram katika Insta story akaandika akasema, sitaki mazoea ya kipuuzi na mwanaume wangu, kwani kulikuwa na ulazima gani kwenye hicho kipindi chenu kuweka vipande vyake? Na pia akaendelea kwa kusema kwamba oya, sitaki mazoea kabisa, huyo uliye naye sasa hivi si mngemweka? Kulikuwa na ulazima gani kumweka Rayvanny wakati alishatoka huko kitambo? Hayo ni maneno ambayo aliandika Fahyvanny katika Insta story ya kwake. Baada ya kuandika vile, The Real Paula ambaye ni mtoto wa Kajala akaenda pia kwenye ukurasa wake wa Instagram akamjibu kwa Insta story akaandika kwamba shangazi, hebu relax kwanza, huo muda unaofanya kuropoka ungekaa na huyo unayemuita mume wako umuulize amefikaje fikaje hapo, ilikuwaje mpaka kushutiwa, maana hicho kipindi tumeshuti tarehe 24 March mwaka 2023. Kwa hiyo ungekaa naye umuulize vizuri kuliko kuja kuropoka upuuzi hapa. Halafu pia chini akaandika maneno mengine yaliyosomeka kwamba waulize na hao mashemeji zako waliomleta Bagamoyo saa 4 za usiku. Hapo Paula aliandika kwamba awaulize mashemeji zake ambao walimleta Bagamoyo saa 4 za usiku. Kuna tetesi ambazo zilikuwa zikitembea chini kwa chini kwamba siku za hapo katikati wakati Rayvanny bado yuko na Paula, kuna kipindi ambacho walizinguana. And of course Rayvanny aliwasha gari saa 8 za usiku na kumfuata Bagamoyo Paula. Kwa jinsi maneno ambayo ameandika hapa inaonyesha kabisa kwamba mashemeji ama watu wa karibu wa Rayvanny ambao ni watu wa karibu pia wa Fahyvanny wanaelewa tukio hili. Sasa kupitia pia ukurasa wa Instagram wa Rayvanny alienda pia akaandika ya kwake ambayo alikuwa anasomeka little girl biggest mouth in the world, alafu akaweka emoji za kucheka na kwenye mabano akaweka domo, nina mengi but siwezi kubishana na mtoto wa kike, don't use my image please. Yani hapo Rayvanny akiwa anamaanisha kwamba ana mengi ambayo yanamuhusu Paula lakini hawezi kubishana na mtoto wa kike, lakini pia akampa onyo asitumie status ya Rayvanny katika kufanya mambo yake. So ukiangalia ni kama vile kuna mvutano baina ya Fahyvanny pamoja na Paula kwa sababu ya hicho kipande ambacho Rayvanny ameonekana katika hiyo movie yao ambayo wao wanashuti. So kwa majibizano haya yanatupa picha kwamba baada ya hapa pia kutakuwa kuna mvutano kwa sababu mitandaoni pamechafuka kweli kweli. So kikubwa cha kukushauri wewe kwa kupata taarifa zaidi inatakiwa usubscribe, lakini pia uguse alama ya kikengele ili kupata taarifa zote ambazo zitaendelea.